Habari, karibu tena katika Success Path Network. Mimi ni Kalungu Psychomotive. Leo nitakwenda kuzungumzia na swala zima ambalo linahusu tabia. Kisaikolojia, tabia ni matendo au mlolongo mzima wa mambo ambayo watu yafanya na yanayoonekana kwa watu. Tabia huanzia ndani. Tabia ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukawa labeled au kupatiwa jina fulani. Kwa mfano, ukiwa mlevi, watu watasema, ah, huyu ni mlevi bwana. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kupigana, watasema huyu bwana ni mgomvi. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuiba, watakuita mwizi. Sasa kuna kama njia ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuepukana na tabia, aidha iwe nzuri au mbaya. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza sasa hivi, sijajua unapitia katika hali gani. Nataka nikusaidie ili uweze kutoka hapo ulipo uweze kufika sehemu tofauti kabisa. Kisaikolojia inachukua takriban siku 21 kwa wewe kuweza kubadilisha tabia ulionayo sasa kwenda katika tabia mpya. Yes, inawezekana kabisa. Lakini pia inachukua takriban siku 90 ambayo sawa na miezi 3 kwa wewe kuanza kutengeneza mtindo mpya wa maisha yako, wanasema lifestyle. Yep, kuna watu ambao wametengeneza mtindo mzima wa maisha yao. Unakuta kwamba anajua ratiba yake, anaanza na nini asubuhi, mchana anafanya kitu gani na jioni anafanya kitu gani. Hiyo ndio lifestyle, mtindo mzima. Kuna watu ambao hawawezi kupitisha siku pasipo kufanya mazoezi. Sasa basi, kuna baadhi ya hatua ambazo unapaswa kuzifahamu ambazo zinaweza kusaidia wewe kubadilisha tabia yako. Ya kwanza ni kutokujua. Ya kwanza ni kutokujua. Wanasema kwamba pre-contemplation. Hii ni hatua ya kisaikolojia ambayo mtu anakuwa hafahamu kabisa kwamba kile ambacho anakifanya kwa wakati huu pengine ni kizuri, sahihi au sio sahihi. Hasa hapa watu wengi wanachanganyikiwa sana. Unakuta kwamba anaamini kitu fulani. Hapa ina-associatiwa pia au inaambatana na imani ya mtu mwenyewe husika. Kwamba unafanya kitu fulani ukiamini kwamba labda pengine nakifanya ni sahihi kwangu, lakini watu wanaweza kuwa wanakichukulia ndivyo sivyo. Sasa hii ni pre-contemplation. Kuna hali ya kujua. Kuna watu wanafahamishwa kwamba bwana, hiki ambacho nakifanya sio sahihi. Hii tabia I say brother sio nzuri. Hebu acha wizi, acha hichi unachokifanya, acha kutania watu, acha kufanya hivi, acha kutembea usiku. Sasa unakuta mtu anaambiwa lakini bado anakuwa na ugumu fulani ndani yake kwa sababu imeshakuwa ni mazoea yake. Kama nilivyosema kwamba inachukua takribani miezi 3. Sasa utakuta mtu ameishi hiyo tabia labda miaka 4. Kwa hiyo inakuwa kidogo kuna ugumu ambao anaupitia yeye kuweza kuondokana na hiyo hali. Sasa kuna hatua nyingine ambayo nasema hii ni preparation, kwamba mtu anakuwa tayari ameshaambiwa kwamba bwana, kitu kile kiko kibaya au kipo vibaya, hakifai kabisa, ameshajua tayari. Sasa anajiandaa kuondokana na ile hali. Sasa hapa ndipo kipindi ambacho watu wengi huwa wanachoka. Yaani nakuta labda ni mlevi, ameambiwa labda inabidi kila siku afanye systematic desensitization, kupunguza kidogo kidogo. Labda leo amekunywa bia 3, kesho bia 4, kavuta sigara pisi kama 5, anatakiwa apunguze na ni mazoea yake. Sasa inakuwa ni shida kwa huyu mtu kuweza kuondokana na hii hali. Lakini siku baada ya siku, kama kweli akiwa na nidhamu katika kile ambacho ameazimia, basi unajikuta kwamba anaacha kabisa ile tabia mbaya. Lakini kama ni tabia nzuri, basi utakuta mtu anazidi kuiboresha kila siku. Anasema kwamba kama unataka kupiga hatua au kufanikiwa, inabidi ufanye vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Hivyo ndivyo inavyoonekana. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa maintenance au hatua ya 4, maintenance. Ukishajua kwamba tayari nipo kwenye maandalizi ya kufanya kitu fulani au kujiandaa na tabia mpya, lazima utengeneze maintenance, Yaani uimalike kwamba kweli nataka kufanya kitu fulani, kweli nimeazimia kufanya mazoezi, lazima kila siku niende gym. Yes, lazima niende gym, nifanye mazoezi, iwe asubuhi, iwe jioni. Hakuna hata nafasi ambayo nitaweza kuifanya pasipo, hakuna hata muda ambao nitaupoteza pasipo kwenda gym katika siku yoyote. Endapo nikifanya hivyo basi nitajiadhibu. Sasa watu wengi wanashindwa kujiadhibu hapo, unakuta kwamba anasema basi bwana, kwa sababu jana nilikuwa busy nisingeweza kufanya. Kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Lakini kuna watu wengine ambao wanafanya kweli na wanafanikiwa na wanafika pale ambapo walitaka wafike. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa extinction. Tayari mtu anakuwa ameshafahamu kwamba oh, sawa. Sasa kumbe baada ya kuweka uimarisho katika kile ambacho nakifanya, sasa nahisi nimekaribia kumaliza mlolongo au hatua wa ile tabia ambayo nilikuwa nadhani pengine nisingeweza kuachana nayo, lakini leo hii nimeacha. Kwa Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza sasa hivi, pengine unaweza kuwa umepitia changamoto kubwa sana, umepitia mambo ambayo pengine yalikukatiza, yalikuvunja moyo, yalikufanya upondeke moyo wako, nafsi yako, ukawa huna amani, lakini leo hii umeyakamilisha, umeweza. Kwa hiyo naomba nikutie moyo kwamba kila kitu ambacho unataka kukifanya au kukiacha inawezekana. Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba it seems to be impossible until it's done. Kwa hiyo pengine unaweza kuona ni ngumu sana kufanya sasa hivi, ila utakapoanza kufanya, ukaanza kuishi ile process, ukaenjoy, ukaanza kufurahia, baadaye itakapokamilika hautashangaa bali utafurahi zaidi. Asante sana, endelea kutufuatilia. Ni mimi mwanasaikolojia wako Kalungu Psychomotive. Nyuma ya kamera kuna Mr. Van Image. Yes, unaweza kutafuta pia Success Path Network katika mitandao ya kijamii. Kuna Instagram page Success Path Network, kuna Facebook Success Path Network, na mimi pia unaweza kunitafuta Kalungu Psychomotive, Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Asante sana.